Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie kaa vizuri usikie neno la Mungu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13.
Nitasoma.
Ukiweza anzia mstari wa 12 alafu tumalizie 13, lakini ujumbe wetu wa leo umebebwa na mstari wa 13.
Kwa hiyo anayejizania kuwa amesimama na aangalie asianguke. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili.
Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Huu mstari wa 13 umebeba ujumbe wetu wa leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye safari ya kwenda mbinguni au kwenye wokovu tulioitiwa nao au tuliopewa au neema hii ya kuokolewa, tuko tofauti tofauti. Tuko tofauti kwa sababu pito la kwangu mimi linaweza lisiwe pito lako wewe, na pito langu mimi ninapopita wewe unaweza ukanishangaa ukasema huyu mtu hajaokoka, alipaswa afanye 1, 2, 3. Lakini mstari wa 12 anasema, anaanza kwa kusema hivi: kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke. Siku zote tunatakiwa tujitahidi katika wokovu wetu, tusianguke, tuendelee kusimama na kumsubiri Yesu. Wakati tunaendelea kumsubiri Yesu, kuna kujaribiwa. Unapopita katika hilo jaribu unasema nini? Na wakati mwingine majaribu yanaruhusiwa kwetu, tukishinda tung'ae kama dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana hata wanafunzi mashuleni kuna mtihani darasa la 4, kweli si kweli? Akifaulu mtoto anasonga mbele, anastahili kuingia darasa la 5, si ndivyo? Kuna mtihani darasa la 7, akifaulu mtoto anaingia form 1. Bado kuna mtihani form 2, akifaulu mtoto anaingia form 3. Bado kuna mtihani form 4, akifaulu mtoto anaingia 5 na 6. Bado kuna mtihani form 6, kweli si kweli? Akifaulu anakwenda chuo, na huko vyuoni pia kuna mitihani kadha wa kadha. Hata wokovu wetu, hata imani yetu, Mungu ameruhusu tupite katika mitihani. Swali linakuja, hiyo mitihani inapokuja unapitaje? Bwana Yesu asifiwe. Leo Mungu ameniambia niongee na kanisa. Yamkini kuna watu hapa ambao wanakariri kurudia. Amefika form 2 anaambiwa huna sifa za kuingia form 3, ikiwezekana ubaki hapo hapo. Si ndio kukariri walimu? Si ndio kukariri? Kuna watu hata kwenye wokovu tupo tunaokariri, hatusongi mbele, tumesimama. Kwa nini? Kuna mahali hatujafanya vizuri. Mungu aliporuhusu tujaribiwe, tumekosea. Mungu anasema huyu hastahili kupandishwa viwango, anastahili kubaki hapa hapa, aendelee kujifunza. Siku moja ataelewa, siku moja mtihani atafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu mahali hapa, naongea na mtu hapa. Kuna siku moja niliita hapa, nikawa nakumbuka wakati Mungu ananisemesha huu ujumbe. Kuna siku nilikuwa nimesimama hapo, Roho wa Mungu akaniambia niombee watu wanaopita katika shida mbalimbali. Unajua kanisa lote mliamka. Ninyi wewe huwezi kuona kwa sababu wewe unakimbia mbele madhabahuni. Mimi ninayesimama kuwahudumia nimeona yani viti vikawa vyeupe. Kumbe hapa kila mmoja ana jaribu lake anapitia. Kila mmoja ana changamoto yake na anamtaka Mungu amsaidie. Leo naomba unipe masikio. Yamkini hiyo changamoto ambayo inaweza kukutoa kwenye laini, inaweza kukutoa kwenye kusudi la Mungu, inaweza kukutoa kuitwa mwana wa Mungu. Leo unisikilize.
Ili ubaki kuwa mwana wa Mungu. Mpe Yesu makofi kama tunaelewana. Andika kichwa cha somo kinasema namna ya kutoka katika jaribu lako, jaribu langu. Andika namna ya kutoka katika jaribu langu. Tumesoma Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Na nikasema hakuna mtu ambaye hana changamoto, hakuna mtu ambaye hapiti kwenye jaribu. Yako majaribu mbalimbali. Nimesema jaribu langu mimi sio jaribu la Richard, lakini yote ni majaribu. Tunajaribiwa ili tutoke kiwango cha chini tupande juu. Ukishinda kujaribiwa kwako, sawa, unapandisha viwango vya imani yako, vinapanda. Ayubu alivyoshinda lile jaribu, hakuwa Ayubu yule aliyoko kwenye sura ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu wa sura ya mwisho sio yule wa sura ya kwanza. Na kwa neno hili tulilolisoma, Mungu amejipambanua. Mungu anasema hivi, hilo jaribu lililoko kwako, mlango wa kutokea upo. Swali, huo mlango unauona ili uweze kutoka? Ukiona jaribu limekung'ang'ania, ujue tatizo sio Mungu. Naomba nieleweke na nitarudia tena na tena. Sawa? Ukiona jaribu limekung'ang'ania, ujue tatizo sio Mungu, ila ni wewe mwenyewe. Sijui naeleweka hapa? Utasema mchungaji anaongea nini? Mchungaji anaongea nini? Ina maana hapo mimi hili limening'ang'ania ni mimi. Sasa mimi nimekosea wapi? Utanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wewe kwako unaliona ni jaribu, sawa, lakini kama ungetembea ambapo nitakufundisha, Mungu angekusemesha. Toe mfano mdogo. Jaribu lililokuwa kwa Abraham na Sara, tatizo hakuwa Mungu. Sura ya 12 anawatoa katika nchi ya baba yake Abraham na mama yake, anawatoa, anamwambia utakuwa baba wa mataifa mengi. Alisema Mungu? Hajasema? Miaka yote tumbo la Sara limefungwa mpaka wanakuja kuwa uzeeni, mpaka siku za mwanamke zimekoma. Nataka nikuulize swali, tatizo pale alikuwa Mungu, alikuwa Abraham na mke wake?
Tatizo lilikuwa ni kwa Abraham na mke wake, kwa sababu
Sawa, endelea.
walipaswa kungoja ile ahadi. Kwa hiyo wao ndio walikuwa wanapishana na ahadi ya Mungu.
Sio kungoja tu. Hata wakati Mungu alivyowatokea anawaambia mwakani majira kama haya utafanyaje? Utanyonyesha, si ndio? Sara alicheka, hajacheka? Sara alimcheka Mungu. Hata leo hapa ninavyoongea kuna mtu anacheka. Hasa mchungaji Jeni anaongea vitu gani? Kwanza mimi hii hali nimeshakubali, nimeshazoea. Kwanza jaribu nililonalo ni ugonjwa ambao hautibiki. Sasa mchungaji Jeni anataka kuongea nini? Ila kwa sababu nimekuja kwenye ibada, wacha tu nimsikilize. Unakuwa kama Sara aliyecheka. Sara alimcheka Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize, naamini kuna mtu hapa ataponywa. Nini ufanye au nini nifanye ili kushinda jaribu? Nini kifanyike katika hilo jaribu unalopitia, katika hiyo changamoto unayopitia? Nini kifanyike? Hapa nikiuliza mtu mmoja mmoja, ana la kwake kabisa, la kwake analo. Mungu anapoleta ujumbe kama huu, huwa ni huruma za Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ni nini? Ametuhurumia, ameliangalia kanisa. Kuna watu wamechoka, kuna watu wamekata tamaa, kuna watu wanasema sasa huu wokovu Mungu hashindwi na kitu, mbona kwangu mimi sioni tangu nimeokoka? Nisikilize vizuri, nisikilize. Nini nifanye? Nini ufanye? Jambo la kwanza, lazima ukubali kubadilisha mtazamo wako. Lazima ukubali kubadilisha mtazamo wako. Tusome Yeremia sura ya kwanza Mstari wa 11 mpaka wa 12, alafu nikuelezee vizuri.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 hadi 12. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini?
Waona nini?
Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Nilitimize. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Mungu hapa anataka kutimiza kitu. Kuna jambo anataka kulitimiza kwa Yeremia, lakini anaanza kumuuliza, kwani Yeremia unaona nini? Chukua hiyo siri, naomba tuende pamoja hapo. Makazi ya jaribu lako, makazi ya jaribu langu, sawa, ni kwenye ufahamu. Kwenye nini? Kwenye nini? Ufahamu wako, mtazamo wako, unaona nini katika hilo unalopitia? Unaona nini? Mtazamo wako, akili zako, ufahamu wako ndio utakaoruhusu jaribu lako litoke. Mtazamo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona nini kwenye hilo jaribu unalopitia? Unaona nini? Mungu anamuuliza Yeremia, unaona nini? Naongea na mtu hapa. Mungu anasema unaona nini kwenye hilo jaribu unalopitia? Unaona nini? Ili Mungu apite kwenye uono wako akalitimize neno lake. Unaona nini? Nikasema hivi, ufahamu wako ndio utakaoruhusu jaribu lipite kwenye mlango au lisipite likatoka. Sikasema yeye anafungua mlango. Ufahamu ndio utakao kufanya jaribu lako lipate mlango wa kutokea au lisitoke. Mungu huwa hawezi kufanya chochote pasipo kutumia mtazamo wako. Mungu hawezi kufanya chochote pasipo kutumia mtazamo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya jicho lako, yani jicho la ndani. Mimi sizungumzii jicho la mwili, nazungumzia jicho la rohoni. Jicho la rohoni linaona nini? Hili jicho la rohoni linaweza likaona vyema, linaweza likaona vibaya. Mungu anamwambia Yeremia, umeona vyema. Mstari wa 12 anasema sasa anakwenda kutimiza neno lake, linakwenda kutimiza, si ndivyo? Mtazamo wako ndio adui yako namba moja. Andika hiyo point kama unaandika. Mtazamo wako kwenye hilo jaribu unalopitia, mtazamo wako ndio adui yako namba moja. Usipojiona unashinda, Mungu hawezi kukupa ushindi. Mtazamo wako ni upi? Jambo la pili, hakikisha unapopita katika jaribu lolote, unapopita katika changamoto yoyote, unapopita katika jambo lolote la kukuhuzunisha, maana hilo ndo jaribu lako, sawa sawa. Hakikisha unapatana na Mungu vizuri ili apate nafasi ya kutimiza alichoahidi. Hakikisha unapatana na Mungu vizuri ili apate nafasi ya kutimiza alichoahidi. Uwaze Mungu anavyowaza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kaklipu kamoja nikawa nimekapata, nikawa nimekasikiliza. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja akawa anasema hivi, kwenye kupatana na Mungu, kwenye kuwaza kama Mungu anavyowaza, jaribu hilo unalopitia, si ndio? Hebu fikiri Mungu anawaza nini? Wazo la Mungu ili lije kwako, ni lazima muwaze pamoja, ni lazima mpatane. Sasa kale kaklipu kakawa kamenifundisha kitu mpaka nikasikia kucheka. Shetani anakuvunja moyo, shetani anakuburuza upande wa pili, shetani anakufanya umkosee Mungu ili ukose msaada. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili ishike. Hakikisha unapatana na Mungu vizuri ili upate nafasi ya kutimiza alichokuahidi. Sawa sawa.
Adui siku zote hatataka upatane na Mungu. Kama nilivyosema, atakuvuta tu utoke kwenye njia sahihi. Atakuletea kukata. Nyakati wa pili sura ya 15 mstari wa 3 mpaka wa 5, utaruka utaenda 12, utaruka utaenda 15. Hebu tuone pale kuna kitu hapo.
Nitasoma. Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati. Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao.
Mungu alionekana katika msiba wa wana wa Israeli baada ya kumtafuta. Waliteseka sana, walipita mahali pagumu sana, lakini walipomgeukia Mungu, Mungu aliuondoa msiba wao. Twende 15, no, twende 12, mstari wa 12.
Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote.
Wakafanya agano Zote. Anasema wakafanya agano. Kwa nini wakati unapita mahali pagumu, wewe uliyeokoka, kwa nini usifanye agano tena na Mungu? Ukamwambia Mungu, najua ninapita mahali pagumu, mimi sielewi jaribu hili limekuja kwa sababu gani. Inawezekana kwa sababu wewe Mungu huwa unaongea na shetani. Inawezekana huko kujivunia mimi. Basi Mungu, ninachokuomba nifanye agano na wewe, nisikukosee. Nipatane na wewe Mungu ili unisaidie. Mahali popote nilipokosea Mungu nisamehe. Yaani unafanya agano badala ya kuwa nje na Mungu, ni bora ukapatana na Mungu. Mstari wa 15.
Na Yuda wote wakakifurahia kile kiapo, kwani wameapa kwa moyo wao wote,
Waliapa kwa moyo wao wote
na kumtafuta kwa mapenzi yao pia, naye ameonekana kwao, naye Bwana akawastarehesha pande zote.
kabisa. Mungu aliwastarehesha pande zote. Nikawa nakumbuka wakati nasemeshwa kwenye hii hakikisha unapatana na Mungu, nikawa naendelea kumkumbuka huyu baba mchungaji wetu hapa alipopita kwenye lile jaribu la udhaifu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilitetereka. Kwa kweli nilitetereka. Nikawa nawaza hivi, huyu baba kwa tatizo hili anakufa, alafu kwa mfano akifa hivi inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nawaza kinyume na Mungu anavyowaza. Nilikuwa nawaza kushindwa badala ya kuwaza kushinda. Bwana Yesu asifiwe kabisa. Nikamwambia baba, tunaondoka Dar es Salaam. Akaniita akaniambia hivi, Jane, nakupenda mke wangu, najua bidii unayoweka, lakini nataka nikwambie hivi, sitaenda huko unakotaka kunipeleka. Hapa nilipo ninaye Yesu yuko hapa. Nikiondoka hapa nikaenda huko namuacha Yesu hapa, na Yesu ndio aliyebeba uzima wangu. Niache mimi, sitakufa, nitaishi, niasimulie matendo makuu ya Mungu. Nikamwambia baba, akasema naomba uniache. Yaani tena naomba usiniondolee, yaani usinifanye nikatengana na huyu Mungu. Yaani huyu Mungu, haya majira ndio majira ya kushikamana naye sana kuliko kitu kingine. Mimi namngoja Yesu. Yesu ndio kanileta Kyela. Kama hili jambo ameliruhusu basi, lakini kama ni kuniponya ataniponyea hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ile shida ilichukua wiki moja tu. Wiki ya pili baba anacheka, namuona aka yuko vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuliomwona soko tulishtuka sana, lakini mwenyewe hajashtuka. Wewe unavyopita hapo pagumu, huo ndio wakati wa kushikamana na Yesu zaidi. Wewe uliyeokoka, wewe uliye na Mungu, anasema hakuna jaribu analoliruhusu kwako ambalo litazidi uwezo wako, pia asitoe mlango wa kutokea. Wewe unasimamaje na Yesu?
Huyo mwenye kutoa mlango unasimamaje naye? Nimesema hakikisha unapatana na Mungu vizuri. Hakikisha unapatana na Mungu vizuri. Wakati unapita mahali pagumu, hapo ndipo pa kupatana na Mungu vizuri. Unapatanaje na Mungu vizuri wakati unapita? Kwa kulisoma neno la Mungu, kutafuta. Nikwambie hivi, naomba mnisikilize. Hii Biblia ndio maisha ya mwanadamu. Yaani maisha ya kwako yote unayoishi yako humu. Maana ya kushikamana na Mungu, hilo jaribu unalopitia, soma Biblia, uangalie waliopita kwenye jaribu hilo walivukaje, walishindaje. Ndio maana naambiwa ni bora usome neno. Tafuta hicho ambacho kimekung'ang'ania, kinachokuletea shida humu kwenye Biblia, walipitaje, walishindaje? Kama huwezi, kuna shuhuda kadha wa kadha. Tafuta shuhuda za waliopita kama wewe, walishindaje? Unajua shuhuda zinajenga. Ndio maana huwa nawaambia watu, ukisimama hapa, hebu shuhudia Mungu kakufanyia nini na umevukavukaje. Kama yuko mtu anapita kama wewe, na yeye avuke, na yeye aone kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Tunashikamana na Mungu kwa kusoma neno, kwa kutafuta aliyepita kama wewe, kama nilivyosema, ameshindaje, kwa kusikiliza shuhuda mbalimbali. Halafu unapolisoma neno ukaona shida ya kwangu mimi iko humu, kapitaje, utakaa kwenye maombi. Ukikaa kwenye maombi utamdai Mungu, kwa sababu Biblia imesema, Mungu anasema kwenye Yeremia, unaona nini? Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu hapa, utaomba sana pia. Kama kuna jambo limekushikilia, ndio wakati wa kusimama na kumtumikia Mungu sana. Sio kwa sababu unapita kwenye jaribu fulani, sasa kanisani huonekani, yaani hapo umefeli. Umefanyaje? Umefeli. Ni bora uje, unapita kwenye changamoto, tenga muda wako, njoo hata hapa kanisani, fagia. Ukiwa unafagia, unaongea na Mungu. Mungu nikumbuke, Mungu nikumbuke, Mungu niko hemani mwako, Mungu nimekuja kufanya usafi, Mungu nimekuja kukutumikia, Mungu niko, unakwenda vyooni kule, Mungu angalia. Mungu, unaongea, usifanye kimya kimya, fanya kazi ya Mungu huku unasema, unashtaki lile ambalo linakusumbua. Zaburi sura ya 16 mstari wa 8, soma.
Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa.
Umefanyaje?
Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa.
Ndivyo unavyofanya unapopita katika magumu. Huwa unamweka Bwana mbele yako daima na asiondoke. Mungu asiondoke. Soma Yeremia 29 mstari wa 13.
Nanyi mtamtafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Ehe. Ehe. Unapita katika pagumu, mtafute Mungu, ndiyo mwenye majibu yako. Yeye ndio aliyesema atakupa mlango wa kutokea. Mtafute yeye, kaa karibu naye yeye. Malizia hilo andiko.
Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana.
Ehe. Asema Bwana, nami nitafanyaje?
Nitaonekana kwenu.
Nami nitaonekana kwenu. Nami nitaonekana kwenu. Ninyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa matatizo ndio wakati wa kumwacha Mungu, ndio wakati wa kukata tamaa, ndio wakati wa kukaa mbali na Mungu, ndio wakati wa kunung'unika, ndio wakati wa kutokuwa na furaha ya kumtumikia Mungu tena. Sasa unafanya kinyume. Mungu anasema ndio wakati wa kumsogelea zaidi, ndio wakati wa kuambatana naye sana, ndio wakati wa kuweka ratiba ya kukaa madhabahuni kwa Bwana. Oh, mimi sasa Yaani kupitia hili jaribu hata kuomba siwezi. Yaani wewe njoo garagara, imba, sifu, hata kama huwezi kuomba. Mungu anajua nini unakitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, nini nifanye ili nishinde jaribu langu? Usiogope, usiogope. Kama utaruhusu hofu ikutawale wakati wa kujaribiwa kwako, basi tambua kwamba hilo jaribu litakung'ang'ania. Narudia tena, kama utaruhusu hofu ikutawale wakati wa kujaribiwa kwako, basi tambua kwamba hilo jaribu litakung'ang'ania, halitoki. Hata mchungaji Lutkamu asimame, ahubiri, afundishe, kwa sababu ndani yako kuna hofu. Una hofu, nitakufa, huu ugonjwa utaniua, yaani huu ugonjwa ndio uliomuua bibi, ugonjwa huu ndio ulimuua nani, hata na mimi huu naona utanichukua. Yaani wewe hesabu kabisa kwamba kupona kwako hakupo, lakini aliyesababisha usipone sio Mungu, ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, badala ya kuogopa, wewe tafuta kwenye Biblia walioshinda walishindaje. Hii sentensi nairudia tena. Hakuna jaribu jipya, hakuna ugonjwa mpya, hakuna, hakuna, nakwambia hakuna. Tafuta walishindaje waliopitia kama wewe. Yoshua 1:9 nisomee.
Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa?
Ehe. Ehe. Na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike.
Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Ehe. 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 Kila uendako. Mimi niulize swali, hilo pito unalopita, hilo jaribu ulilo nalo, nataka nikuulize, Mungu halijui? Eh? Mungu halijui? Aha, amesema sitakupa jaribu litakalo kuzidi uwezo, pia nitakupa mlango wa kutokea. Nauliza, hilo jaribu la kwako unalopitia lenyewe halina mlango? Sio kati ya yale ambayo Mungu kasema atatoa mlango wa kutokea? Eh? Eh? Nani mwenye shida hapo? Ni Mungu au ni sisi wenyewe? Kwa sababu ya hofu. Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4 utakwenda kusoma. Mungu alimtaka Joshua awe na moyo wa ushujaa. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Huu mstari nitasoma. Ayubu sura ya 3 mstari wa 25. Huu unausoma. Hebu soma.
Maana jambo hilo nichalo hunipata, nalo
Ehe. Unalolicha, unaloliabudu basi, unaloliwaza sana. Mwana, unachokiwaza sana, unachokisema sema sana, unachokitarajia, unachokizungumza kizungumza. Hey, unajua ugonjwa wa kansa ni wa kurithi. Unatembea kwenye ukoo. Bibi yangu alikufa na kansa ya kizazi. Umeona? Unaanza kulileta gonjwa mwenyewe. Unaanza kuwaza hii hali hii, bibi yangu alikufa na kansa ya kizazi. Hii hali hii ninaona dalili zake ndo zenyewe. Hebu soma vizuri, soma tena hilo andiko.
nitasoma. Maana jambo hilo nichalo hunipata,
Ulichalo, hilo neno hapo nalitafsiri hilo, unaloliogopa, niseme unalolitamka sana, unalolisema sana, unalo hilo.
nalo nilitialo hofu hunijia.
Ehe. Lile linalokutia hofu litakujia. Ehe.
Mimi sioni raha wala situlii wala kupumzika, lakini huja taabu.
Kuna kitu unapitia kimekuja kwako kwa sababu ya hofu uliyokuwa umeijenga. Kuna jaribu limekuja kwako. Naongea na mtu hapa anapita kwenye jambo sio zuri, lakini jambo hilo ulianza kulionea hofu kwanza, na umeanza kulisema sema sana mdomoni mwako.
Sasa Mungu anasema hilo hilo linakujia. Mmeiona hofu hiyo? Mmeiona hofu? Mmeona hofu ilivyo mbaya? Jitahidi kuwa mtu wa rohoni, uwe muombaji na uombe katika roho. Jitahidi kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Jitahidi. Kuna mtu hapa ataniambia, mimi kwanza sijui namna ya kumsikia Mungu. Nataka nikwambie hivi, Mungu anaongea na wewe kila siku. Mungu anaongea na mtu kila siku. Jitahidi sana kufundishika ili ujue namna Mungu ambavyo huwa anaongea na wewe halafu uelewe. Mungu anakwambia, mwanangu usiogope, mimi niko pamoja na wewe. Wewe umeshikilia lile lile la hofu, lile lile la hofu. Mimi nitakufa mimi, mimi nitakufa mimi, mimi nina ugonjwa huu mbaya. Kuna ugonjwa gani ambao Mungu kasema hataponya? Hebu soma hili andiko, Waebrania 10:35.
Waibrania 10:35.
10:35.
Basi msiutupe ujasiri wenu,
Msiutupe ujasiri wenu,
kwa maana una thawabu kuu.
Una thawabu kuu. Uwe jasiri, uliye naye ni mkuu, ameushinda ulimwengu. Yesu mwanaume ameenda msalabani, wakafikiri wamemmaliza, lakini pale msalabani ndipo ulipoanza wokovu wetu, si ndivyo? Yesu yuko ndani yako, hayuko ndani yako? Hofu ya nini? Ujasiri ndiyo thawabu yetu. Ujasiri una thawabu. Thawabu ni nini? Thawabu ni nini?
Thawabu ni zawadi ya ushindi
Kabisa. Ujasiri una zawadi ya ushindi. Tembea kwa ujasiri. Kwa nini wewe jaribu lako unaruhusu likugaragaze? Umesema hapana mara ngapi? Umekataa mara ngapi? Umesimama kwenye neno ili uvuke kwenye jaribu linalokuzingira mara ngapi? Mungu anashangaa. Watoto wangu hawanijui, watoto wangu hawanielewi. Tena wakati mwingine tunamwaibisha Mungu. Siku zote Mungu huwa anasema, ukiona jaribu limeng'ang'ana, tulia na Mungu akupe maelekezo kabisa. Anaweza akakwambia sio sasa, subiri, sio sasa, utatulia tena kwa amani. Hivi Mungu akikwambia sio sasa, utaendelea kuomba? Nauliza, Mungu anakujibu kwamba sio sasa, utaendelea kuomba? Litakuwa ni jaribu tena kwako, wakati tayari ameshasikia na amekupa neno. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4 na ya mwisho, nini ufanye ili ushinde jaribu lako? Uwe makini unachosema wakati unapita kwenye jaribu. Kuna mtu hapa anapita, Mungu anataka kumvusha. Mungu huwa anaongea na mtu, haongei na watu. Kuna mtu hapa Mungu anataka kumvusha. Unapopita katika mahali pagumu, unapita kwenye jaribu zito, linaweza lisiwe zito likawa dogo tu jepesi, lakini unaongea nini? Unaongea nini? Mimi hii ishu yangu hii nimeacha, nimechoka, nimeifanyia kazi hapa nilikofikisha, basi Mungu mwenyewe anajua atakavyonilisha. Umefeli, rudi mwanzo. Mtazamo anasema unaona nini na unasema nini. Uwe makini unachosema wakati unapita kwenye jaribu. Ni bora ujifunze kunyamaza wakati unapita kwenye jaribu. Ni bora ujifunze kunyamaza, kwa sababu maneno yako yanaweza yakamsaidia shetani kukandamiza, kukaza vifungo, kufunga mlango usiwepo wa kutokea, kwa sababu umesema mwenyewe. Nisomee Mithali 6 mstari wa 2. Unasema nini wakati unapita pagumu?
Mithali 6 mstari wa 2. Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako.
Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Mlango ulikuwa uko tayari unafunguliwa ili uvuke, upite kwenye hilo jaribu. Mtegaji anakuja kukutega, shetani anakuja kwako Richard, anakuambia kwani wewe hili pito unalopitia Kwani wewe unafikiri Mungu wako atakusaidia kabisa? Unaamini kabisa? Kumbe anakutega. Anasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Ehe, umekamatwa. Malizia.
Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Umenena nini wakati unapita? Hapa kuna mtego mkali sana. Unaweza ukawa una mtazamo sawa, unaweza ukajiunganisha na Mungu vizuri sawa, unaweza usiwe na hofu sawa, lakini ukatumia kinywa vibaya, umefeli. Umefeli. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa muombaji mzuri sana na unakesha na kukesha, lakini unakosea padogo, ila shetani kwake ni mtaji. Kinywa kimesema nini? Kinywa kimesema nini? Yaani huyu mume wangu hata kaa abadilike, huyu ninavyomuona huyu hapa, unamuombea abadilike. Ni jaribu linakutesa, ni jaribu linakutesa. Uko kwenye maombi unaomba sawa sawa, umemaliza kuomba unasema, unakutana na rafiki yako, hivi uliniambia ndoa yako ikoje? Mimi nimeshazoea, kwanza mimi naona hakuna ndoa kabisa. Umetoka kuomba, yaani hakuna ndoa kabisa. Yaani huyu mwanaume hata kaa abadilike kabisa, hata kaa abadilike. Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako, umetegwa kwa maneno ya nini? Kwenye kusema hapo, nitakupa vitu vichache vikusaidie ili usiwe muongeaji sana wakati wa jaribu. Jambo la kwanza, usiongee maneno ambayo yatawezesha kukaza au kurejesha jaribu lako. Usiongee. Ongea kitakachopangua. Ongea neno litakalopangua jaribu lako. Kiri hilo, kiri hilo. Sitakufa mimi bali nitaishi. Ni mgonjwa hoi hoi, lakini nasema sitakufa mimi bali nitaishi, niasimulie matendo makuu ya Mungu. Mimi sifi, sifi. Sasa wakati mwingine pia magonjwa yanapata mlango wa kuingia kwa mtu pale tu ukianza kuona dalili unajitamkia, mimi nina vidonda vya tumbo, Dori, kuanzia leo mimi usinipikie hiki, usinipe maharage. Tayari unaanza kujitengenezea, umekubali, si ndio? Tumekubali mangapi? Mengi tumekubali badala ya kukataa. Unakubali shida badala ya kukataa. Funga kinywa chako kama huna neno sahihi la kusema. Funga kinywa chako. Kwenye usemi hapa, Mithali sura ya 18 mstari wa 21, sitakusomea usome mwenyewe. Mathayo 12:36 mpaka 37. Funga kinywa chako kama huna neno sahihi la kusema. Jambo la tatu kwenye usemi, ng'ang'ania kuzisema ahadi za Mungu za ushindi. Ng'ang'ania kuzisema ahadi za Mungu za ushindi. Utazijuaje hizo ahadi za Mungu kama usomi Biblia? Ng'ang'ania kuzisema ahadi za Mungu za ushindi. Mfano huo, Zaburi ya 118 mstari wa 17, sitakufa mimi, nitaishi niasimulie matendo makuu ya Mungu. Namba 4, kila saa omba. Ninaomba unipe masikio yako, hivi vitu ni vya muhimu sana katika maisha yako. Ukinielewa hutakuwa mtu wa kulialia tena, utawasaidia na wengine. 4, kila saa omba au tamka kwamba hilo jaribu halitakushinda. Kila saa omba. Kuomba sio lazima upige magoti. Kuomba unaweza ukawa unatembea huku unaomba, kweli si kweli? Uko kazini kwako unaomba, unajitamkia, unanena maneno ya ushindi, unajiombea, unakataa mabaya. 5 na mwisho, jifunze kuchochea, kushusha au kushusha nguvu za Mungu kila wakati. Jifunze kuchochea au kushusha nguvu za Mungu kila wakati. Shusha nguvu za Mungu kila wakati. Unazishushaje?
Nisikilize hapa, nakwenda kumaliza kabisa. Nakwenda kumaliza kabisa. Andika na hili andiko. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 23. Daudi alikuwa anatembea kwenye uwepo wa Mungu kila wakati. Mahali popote atakapokuwepo Daudi, Mungu wake yupo. Kwa nini? Alikuwa anapenda kuimba. Sawa sawa. Jifunze kuimba kwenye kuchochea uwepo wa Mungu. Unapiga pambio, mtukuze Mungu. Sijui uko shambani unavuna mpunga, imba pambio, mtukuze Mungu. Pale unachochea uwepo wa Mungu, unachochea nguvu za Mungu, unachochea, hutakuwa na usemi mbaya. Utasema usemi wa kushinda tu, hata kama yuko adui anakunyemelea, kwa kuchochea nguvu za Mungu kila wakati. Kila wakati wewe unaomba, kila wakati wewe unatamka neno la ushindi, mahali popote utakapokuwepo, unamfanya adui akae mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeongea na mtu hapa, umeelewa sasa. Mungu alishagamaliza. Alisema mimi jaribu nitakalokupa kwanza nitaruhusu lile ambalo liko kwenye uwezo wako, alafu na mlango wa kutokea nitaufungua. Anayesababisha mlango wa kutokea usifunguliwe ni mimi na wewe. Haya mambo mangapi niliyoyasema, umejikagua wewe, umenaswa wapi? Umecheleweshwa wapi? Funika daftari lako, simama kwa miguu yako. Ninaomba tuje tumwabudu Mungu.